Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni Jumatatu hii hapa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2018. Tunakutana tena mpenzi mtazamaji katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambayo huwa nakusogezea magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, na mimi bila kupoteza wakati nianze kuletea vichwa vya habari sasa vya magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania, nikianza na gazeti hili hapa la Ijumaa. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia msiba wa Masogange wazima ndoa ya Abdu Kiba, kuagwa kwa Agnes Masogange Leaders. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo pichani, wasanii wengi wa Bongo Movie wakiwa wamebeba jeneza ile hapo la Agnes. Pia anakuambia Diamond Kiba watibua, waandika historia, mastaa wazimia, daa ya zizima, Rais Magufuli amlilia. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Ijumaa kama unavyoona hapo. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, gazeti la Ijumaa wanakuambia ishu ya mimba ya Diamond, madai ya kulala Madale, bifu lake na Mobeto, skendo ya kumchomesha mahindi Mama Kanumba. Pia anakuambia Belle 9 asimulia alivyompa jina Agnes Masogange. Pia anakuambia Wema abanwa alipuka. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Ijumaa kama unavyoona hapo pichani mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti la michezo ili hapa ni Mwana Spoti. Mwanaspoti wenyewe wanakuambia vigogo Yanga waangusha surprise kali, surprise kali. Vigogo Yanga waangusha surprise kali. Muuaji wa Simba Fiesa kwisha kazi, mabomu yapigwa Yanga ya kata rufani. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwanaspoti. Kwa chini hapo anakuambia Klopp agomea bei ya Salah. Pia anakuambia hapa Lechantre safi, shughuli imeisha. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwanaspoti katika kurasa zake za nyuma. Ukigeuza hapo anakuambia Arsenal vigeugeu, Wenger abebewa mabango matatu huko Emirates. Kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, Arsenal Wenger huyu hapa wanakuambia amebebewa mabango matatu matamu huko Emirates. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine ili hapa ni Champion. Champion wanakuambia Mbeya City pamoja na Yanga adhabu Mbeya City, mchezaji apigwa redi, waendelea kucheza. Pia nakwambia Chelsea yaifuta Man United finali FA. Pia nakwambia maandalizi ya kafu muuaji wa Simba anaswa. Pia nakwambia Yanga kigogo wa usajili Yanga akili Mfaransa wa Simba ajipanga kutibua mipango. Pia nakwambia hapa mpenzi mtazamaji, Kiba Diamond wakutana Simba msiba, wakutana msiba wa Masogange, watu wazimia, watoto wake waliza wengi, mtoto wake aliza wengi, msanii mwingine afariki. Pia nakwambia Mfaransa Simba aomba siku 6 za kuimaliza Yanga. Pia nakwambia Mavugo ajipa kazi maalum Yanga. TFF yataja siku ya Yanga kupewa milioni 600 za kafu. Ukiligeuza katika ukurasa wa nyuma gazeti la Pana Champion wanakuambia Arsenal yashinda 4, Wenger apigiwa makofi kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji. Wanakuambia hapa kwa anakuambia Han ampiga mtu KO sekunde ya 40 tu. Pia anakuambia hapa Giroud Morata aipeleka Chelsea finali FA. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Champion katika kurasa zake za nyuma. Sasa nikapate magazeti mpenzi mtazamaji ambayo yana habari kuu, nikianza na gazeti hili hapa la Nipashe. Nipashe wanakuambia simu ilivyompa wakati mgumu waziri jimboni. Simu ilivyompa wakati mgumu waziri jimboni. Pia anakuambia governor anakuambia CAG sasa kuhojiwa trilioni 1.5. Wanakuambia kamati nyeti yajipanga kuwahoji pia katibu mkuu hazina, waziri wa fedha Zanzibar na Dr. Mipango ikibidi. Endelea na habari hapo katika ukurasa wa pili mpenzi mtazamaji. Hapo kwa chini hapo nakwambia matano kutikisa bunge Dodoma, ukurasa wa 26 unaweza kukutana hii hapo habari. Pia nakwambia mikopo mpaka bilioni 110 atakayetaka.
Unaona, wanakuambia mkopo ni paka bilioni 110 kwa mtu ambao atakayetaka. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Nipashe katika kurasa zake za mbele. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma za michezo na burudani, mpenzi mtazamaji, wanakuambia acha bukta, kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, mchezaji huyo hapo anamvuta mwenzake bukta, mpenzi mtazamaji. Alafu hapa chini wanakuambia mshambuliaji wa Barcelona Lionel Messi akivutwa bukta na beki wa kushoto wa Sevilla, mpenzi mtazamaji, baada ya kumpiga ya kumpita kwenye mechi ya fainali ya kombe la Mfalme, umeona, iliyopigwa katika uwanja wa Wanda, umeona juzi hapo mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo pichani hapo, anakuambia Matola sababu kushika Simba. Pia anakuambia Yanga yashindwa kuipumulia Simba, Mbeya City yafanya maajabu dakika za majeruhi. Umeona mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Nipashe katika kurasa zake za nyuma kabisa hizi hapo. Sasa nikamate moja kwa moja gazeti jingine, ili hapa ni Uhuru. Uhuru anakuambia mjane akimbia nyumba yake akihofia kurithiwa. Ukurasa wa 10 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Alafu juu hapa anakuambia watu 106 waikimbia Chadema na kujiunga na CCM. Ukurasa wa pili unaweza kukutana hiyo hapo habari kuambia uamuzi wa Progi Young wapongezwa. Ukurasa wa 9 pia nakwambia mwili wa Mtanzania aliyeuawa London kuwasili leo. Ukurasa wa 5 unaweza kukutana na hiyo hapa habari mpenzi mtazamaji. Pia nakwambia JPM awatwisha zigo watafiti wa uvuvi. Tunakwambia wapewa siku 30 kuonyesha tija kwenye sekta hiyo. Ukurasa wa 6 unaweza kukutana hiyo hapo habari. Pia nakwambia ulipaji mishahara hewa umepungua CAG. Huyu hapa anakuambia ripoti ya mkaguzi mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG imeonyesha kuwa ulipaji wa malipo ya mishahara hewa umepungua kwa kiasi kikubwa katika mwaka wa fedha 2016 na 2017. Mpenzi mtazamaji, hapa nakwambia Dr. Tizeba amtumbua mkurugenzi bodi ya korosho. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapa habari katika gazeti lako hili hapa la Uhuru, mpenzi mtazamaji. Tukiligeuza katika kurasa zake za nyuma ambapo nakutana na michezo pamoja na burudani, wanapo nakwambia Yanga pamoja na Mbeya City mauzauza tupu. Pia nakwambia Msajiga hatuijui USM Aliga. Mpenzi mtazamaji, pia nakwambia Simba Tumaini Aprili 29. Pia nakwambia rushwa ya Mliza Matola. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Uhuru katika kurasa zake za nyuma hizi hapa, na pichani hapo inaonekana vijana wengi hapo wa Bongo Movie wakimwaga huyu hapa mwanadada Agnes Masogange. Mpenzi mtazamaji, nikamata gazeti jingine la Mtanzania. Mtanzania anakuambia kigogo bodi ya korosho atumbuliwa usiku. Ukurasa wa pili unaweza kukutana hiyo hapa habari. Pia nakwambia Chirwa kuikosa Simba Yanga ikibanwa Mbeya. Ukurasa wa 24 unaweza kukutana hiyo hapa habari. Pia nakwambia Fatuma Karume hakuna wa kuidhibiti TLS. Ukurasa wa pili unaweza kukutana hiyo hapa habari. Alafu anakuambia ACT ya mficha Zitto Kabwe, anakuambia airisha mkutano Kigoma, polisi watoa neno. Pia kwambia mjadala zilipo trilioni 1.5 bado ni moto. Umeona? Afu kwa chini hapo nakwambia Baba Masogange asimulia alivyoona kifo cha mwanae. Ukurasa wa 4 unaweza kukutana hiyo hapa habari, na pichani hapo naonekana waombolezaji kibao wakilia, mpenzi mtazamaji, kifo cha huyu mwanadada Agnes Gerald. Umeona mpenzi mtazamaji? Tukiligeuza katika kurasa za juma gazeti la Mtanzania wanakuambia hapa, nakwambia Alikiba Diamond watikisa msiba wa Masogange. Ukurasa wa 21 unaweza kukutana hiyo hapa habari. Pia nakwambia Simba tulieni Yanga wetu. Wanakuambia Chirwa kuikosa Simba Yanga ikibanwa Mbeya. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Mtanzania katika kurasa zake za nyuma za michezo. Ni kamati moja kwa moja gazeti jingine hili hapa la Tanzania Daima. Tanzania Daima wanakuambia Pakini Majuto hali mbaya, serikali ya ombwa. Ukurasa wa 21 unaweza kukutana hiyo hapa habari. Pia nakwambia aliyomkuta Boko na Mamba yale yale yaliyomkuta Boko na Mamba ni yale yale. Mpenzi mtazamaji, hapo nakwambia homa ya watani wa jadi ya panda. Pia nakwambia nani kuifuata Mtibwa Sugar finali. Umeona mpenzi mtazamaji, ukurasa wa 23 unaweza kukutana hiyo hapo habari. Moja kwa moja nikamate mpenzi mtazamaji gazeti jingine ni gazeti hili hapa la Mwananchi.
Gazeti la Mwananchi wanakuambia utabiri hali ya upinzani 2020. Wanakuambia polepole kwa utekelezaji wa sera za CCM na ilani ya uchaguzi, upinzani lazima utakuwa na wakati mgumu. Alafu anakuambia Mbatia anakuambia kwamba kuna mkakati wa makusudi wa kuvibinya vyama vya upinzani. Afu Ndugai anakuambia najua bunge halitakosa wapinzani, lakini ni wazi kuwa watapungua sana uchaguzi ujao. Pia anakuambia hapa Pius Msekwa anakuambia usidhani watu kukihama Chadema ndiyo kifo cha upinzani. Kesho kina Mbatia Zitto watakuwa na wabunge wengi tu. Umeona, afu kwa juu hapa mpenzi mtazamaji anakuambia polisi yaeleza chanzo kuzuia mkutano wa Zitto Kigoma. Pia anakuambia TCRA yataja changamoto tano uendeshaji kesi makosa ya mtandao. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni habari ambayo inapatikana katika kurasa za mbele kabisa hapa. Alafu kwa chini hapa nakwambia siri ya Masogange kuzikwa pembezoni mwa nyumba. Alafu nakwambia mume adaiwa kumuua mke kwa kuzaa watoto wa kike. Ukurasa wa 3 unaweza kukutana hiyo hapa habari. Wanakwambia mfahamu Siyani, jaji kijana aliyetajwa na Rais Magufuli. Pia anakuambia utata waibuka Mbeya City pamoja na Yanga. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi. Pichani hapa anaonekana Diamond Platnumz akimsalimia Ali Kiba jana pale katika shughuli ya kumwaga yule mwanadada Agnes Masogange. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma, Mwananchi wanakuambia hapa Ngorongoro ya Peta Afrika Serengeti safi. Pia nakwambia utata waibuka Mbeya City pamoja na Yanga. Anakuambia benki rasmi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Ni gazeti ile hapo la Mwananchi mpenzi mtazamaji katika kurasa zake za nyuma, ambayo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekusanyia siku ya leo Jumatatu nzuri ya tarehe 23 mwezi wa 4 mpenzi mtazamaji mwaka 2018. Endelea kutufuatilia sisi Mkatavi katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV, na hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Cha kufanya ni kulibonyeza tu na utakuwa umeshajiunga na channel yako hapa nzuri kabisa, au kama kwako limekuja kwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakia Jumatatu njema na asubuhi njema.
Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.